Kazi kaishaimaliza tayari kuelekea mchezo wa leo, kwamba sema mapungufu yetu yalikuwa ni haya na wapinzani wetu ni wazuri katika maeneo haya na haya, sisi tucheze hivi, tuna uwezo wa kupata matokeo na mambo yakaenda vizuri.
Baada ya game ya awali kutamatika, aliyewahi kuwa msemaji wa Young Africans ambaye kwa sasa yupo kifungoni, Haji Sunday Manara, alisema ya kwamba walichokosea kwa kiasi kikubwa ni kwenda na approach ya nyumbani ugenini. Anaamini kama wangekwenda na approach ya ugenini kwa kikosi chao wangepata matokeo, lakini walikwenda na approach ya nyumbani wakaenda ku approach ugenini, game plan ya nyumbani wakaenda kuiapply ugenini, jambo ambalo liliwafanya wao wapoteze ile game. Unadhani ile game plan ya CR Belouizdad Young Africans akiingia nayo kwa Ahly anatoboa?
Mpira unabadilika, wanaweza wakaingia hivyo, lakini kuna baadhi ya maeneo huenda wakabadilisha ili waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu Ahly pia kesho watazama Yanga wakienda vile, wanajua na mapungufu katika eneo gani, tucheze kama wenzetu walivyocheza afu wakapata matokeo. Kwa hiyo Yanga wana uwezo wa kubadilika, hawawezi kwenda kujilipua moja kwa moja, tuko nyumbani, tuwa force, tuwa push, tuwa push tuweze kupata magoli. Kuna njia zake, yani sio kwamba tukulazimisha, sio kulazimisha wewe ukakata pumzi afu watu wakawa wanakuja ukawa unaomba filimbi iweze kupigwa, lakini mwisho wa siku naona kabisa Yanga watacheza vizuri, yani wataposesi, watacheza kwa spidi, watakuwa na mipango ya kutosha, watakuwa wanalazimisha goli, zitapigwa cross, zitapigwa mashuti, watu watakuwa wanaingia hapa kwenye 18 mle kujaribu kutafuta chochote, nazungumza kwenye msatini, lakini watapata matokeo. Hawawezi kufunguka moja kwa moja kwamba kama acheze Job na Bacca afu wao wanasogea sana juu, hamna kitu kama hicho. Naamini wanaweza kuwa wanamtumia fullback wa kulia yao.